Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, saa 2 dakika 44. Karibu sana kama ilivyo kawaida yetu kukutana katika kipindi bora kabisa cha maarifa ya sayansi ya Qur'ani ambacho kinakujia hapa hapa Chuchu FM mida hii mpaka saa 4 kamili. Unapata fursa adhimu kabisa ya kujifunza mengi ambayo mashekhe wanakuwa wanayaandaa, hususan kama ambao tumesema ukiacha taratibu za Baharul Maarifa kuwa katika utaratibu wake ule ule zikiwa zinaendelea vizuri kama ambavyo zimepangwa katika kipindi hiki, mashekhe huwa wanaona si jambo jema kupita hivi hivi tu pasipo kutoa chochote kile walichokuwa nacho katika elimu hii ya kuhakikisha basi tunakaa sawa, tunapeana moyo, matumaini, tunashikana pamoja, mshikamano kama ambavyo viongozi wetu wamekuwa wakihubiri mshikamano, amani kipindi kama hiki, kupendana, kuwa pamoja katika kipindi cha matatizo, majanga mazito mazito kama haya ambayo yameikumba nchi yetu. Karibu sana, kwa sababu utapata nafasi ya kujifunza mengi kuhusiana na mshikamano, upendo na watu kuwa pamoja, lakini pia utapata fursa ya kujua uelekeo wa upande wa siku ambao tunaelekea Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Najua tena Jumamosi tunakuwa na dua zetu zile za kawaida za kuombea marehemu wetu. Kwa hiyo mara nyingi katika hapo kunakuwa na masuala mengine mengi ambayo tunakuwa tunayafanya, kama ambavyo wiki hii tumemlilia Allah apumzishe viongozi wetu mahala pema peponi inshallah. Na wiki hii tuko na taratibu zetu nyingine pia na mengine mengine, mashehe watakuja kukupa utaratibu, lakini zuri zaidi ni fundisho, funzo ambao tunalipata, tunapokea mambo kama haya. Je, katika Qur'ani inakuwaje, inasemaje katika kipindi cha matatizo, misiba kama hii tunatakiwa tuwe vipi, tunashikamana vipi, na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanasemaje katika kipindi kama hiki, na vitu vingi sana utapata nafasi ya kufahamu hapa. Assalamu alaikum Sheikh Barut.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi msikilizaji, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada nyingi za kheri na amani zimfikie kiongozi wetu wa umma ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala amemtuma katika ardhi hii kuja kuwa ni rehma kwa ulimwengu wote.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na neema tukaweza kufika katika maeneo haya ya idhaa yako adhimu sana ya 90.9. Lakini kumbuka hii ni Baharul Maarifa, markazi yako bora ambayo inapatikana pale Bububu, njia ya Fuji. Markazi hii inaongozwa na Alim Ulama Shamsuddin Jamal Sabrin, Sheikhuna wa Kuduratuna wa Muallimuna Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, pamoja na mwamba mwenye jina lake hapa namzungumzia Sheikh Sabasi Al-Kubra Al-Ghazali, pamoja na mimi ndugu yako Sheikh Ali Baruti. Moja kwa moja tunakuletea vipindi vyako hivi adhimu sana ambavyo vyenye anwani ya maarifa ya sayansi ya Qur'ani, maarifa ambayo yanapatikana katika sayansi ya Qur'ani. Lakini niweze kukukumbushia tu mpenzi msikilizaji, wewe ambaye ndiyo kwanza unaanza kufungulia redio yako, lakini wewe ndiyo kwanza unaanza kutusikia kwa mara ya kwanza, basi sisi Baharul Maarifa tuko pale Bububu, njia ya Fuji, baada ya kituo cha polisi. Moja kwa moja unapofika pale, siku za kawaida kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa, unapata fursa ya kuja kueleza shida na matatizo yako. Unakutana na shekhe pale, anazungumza na wewe private, lakini kadhalika pia patakuwa na dua za private ambazo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini siku ya Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo zina majambo makubwa, majambo mazito ambavyo tunakaa pale kwa pamoja kumlilia Allah tabaraka wa taala kwa majambo husika. Kama wiki hii alhamdulillah, siku ya jana Jumamosi na leo Jumapili tulikaa pale kwa ajili ya kuwaombea marehemu zetu, lakini kadhalika tunawaombea marais wetu, lakini bila kujisahau sisi wenyewe ambapo tunajiombea kheri kwa Mwenyezi Mungu atujalie baraka, atujalie nguvu, atupe subra, lakini kadhalika atupe afya na mambo mengine mengi ambayo yalifanyika siku ya jana, lakini kadhalika siku ya leo. Lakini pia mpenzi msikilizaji Nikupatie namba za simu baadaye, kama utakuwa una jambo lolote uweze kutumia namba hizo kwa ajili ya kupiga, lakini pia nitakupatia namba za SMS, utatuma SMS yako moja kwa moja. Lakini tukumbuke kwamba mbeleni hapa tuna jambo la Kismatu Riziki mwezi huu wa Shaabani, mwezi 15. Ni moja kwa moja itakuwa ni majambo adhimu sana, na ni majambo yatakwenda katika hali ya mustawa na aina yake. Shekhe hapa atakuja atapita kidogo atietie nyama vizuri kuhusiana na mambo haya ya Kismatu Riziki moja kwa moja tuweze kupata faida ambayo itatufanya kwamba tuweze kujua nini lengo la. Lakini leo tunaye hapa alimu ulama Shekhe Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali, lakini ametoka katika safari ndefu akiwa katika mihangaiko ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha tunapata majambo yaliyokuwa mazuri, tunapata vitu ambavyo vilivyokuwa bora. Lakini kadhalika leo kutakuwa na darsa adhimu sana, darsa kubwa sana ambalo shekhe atakuja atalizungumza hapa na utapata faida iliyokuwa nzuri. Lakini cha msingi ni kuandaa. Andaa daftari yako, andaa kalamu yako, utaweza kupata faida hii adhimu sana, kwa sababu utakapokuwa umeandika moja kwa moja itakuwa ndio umehifadhi, kwa sababu huenda moja ya masiku ukaja ukasahau, lakini utakapokuwa umeandika sehemu, basi ile memory haiwezi kupotea, labda upoteze kile ambacho ulichokiandika kupitia hilo daftari. Moja kwa moja, mpenzi msikilizaji, kwa muda huu niweze kumpa angalau kwa dakika chache mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra, kwa sababu leo kidogo anasema yeye hataki kuogelea katika hii bahari, lakini atakupa machache ambayo yatakuwa na faida nyingi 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 sana. Moja kwa moja Sheikh Sabasib Al-Kubra, mpenzi msikilizaji, yuko tayari kwa ajili ya kukusikiliza angalau kwa dakika chache. Naam, karibu Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wabarik wasallam.
Ndugu zangu wasikilizaji, hakika baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad
Jalla jalaluhu.
Sallallahu wabarik wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, niseme tu kwamba Sayyid Ali Baruti amefungua kipindi na amezungumza vizuri sana, amekuandaa kufahamu kwamba upo kwenye wakati gani na nini ambacho kinaendelea hapa. Walillahi alhamdu, ni mahala ambapo watu wanavuna faida nyingi kupitia darasa mbalimbali za sayansi ya maarifa, ambayo maarifa ya sayansi ya Qur'ani ambayo inapatikana humu ndani kupitia kipindi hichi. Sayyid Maulaya Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anakuwa akiendesha uchambuzi mbalimbali pamoja nami Sheikh Sabas Al-Kubra na timu nzima. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba taufiki yake atupe nguvu na atuwezeshe kuweza kuyafikisha haya yenye faida kwa jamii kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini pia tupo katika wakati mzito, wakati wa majonzi makubwa. Naona sauti zimebadilika, sauti yangu kwa ujumla imebadilika, na imebadilika ni vile tu ambavyo majonzi haya, majonzi ya musiba huu mzito kabisa, sauti imebadilika kwa sababu mwanaume anapotakiwa hata akiwa analia, mwanaume anatakiwa alie kijeshi jeshi, na kulia kijeshi ni marufuku, machozi mengine kuwa yanatoka nje, wakati mwingine inabidi ulie machozi yawe yanaenda ndani. Sasa sauti tunaona kama huyu mtu alikuwa analia sana, kwa hivyo utajua kabisa kama msiba huu ni umenigusa sana, naweza kukuta kwamba ni ishara kwamba nimelia sana, lakini machozi yamekuwa hayatoki nje.
Naam.
Hii ni ishara kubwa kabisa kwamba tuna mapenzi makubwa ya kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele ya haki. Bila shaka tulieleza wazi tukasema kwamba Watanzania ni watu ambao wamekuwa na mfano tofauti sana na mataifa mengine, hasa katika ukarimu wao, uungwana wao, ustaarabu wao.
Naam.
Ni taifa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliandaa kwa makusudi maalum, na watu watakaohitaji kuiga au kujifunza vitu kupitia hapa Tanzania lazima watapata mafanikio makubwa, kwa sababu ndio maana tunajivunia umoja wetu.
Naam.
Ni watu ambao tunazungumza lugha moja, ni watu ambao tunavumiliana, tunastahamiliana, ni tofauti kabisa na maeneo mengine.
Naam.
Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu tunamuomba tunu hii ya Tanzania, Allah Subhanahu wa Ta'ala alinda viongozi wetu, awape afya iliyokuwa bora, lakini pia amimine busara kwao Zeke maradufu ya zile ambazo walizonazo, awape nguvu na utafakari uliokuwa bora katika majambo na majukumu yao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Katika hili mpenzi msikilizaji, tumesema kwamba tunasema siku zote la huznun yadumun wala sururun, yani kawaida huzuni haiwezi kudumu muda wote. Huzuni inakuja, lakini itafika wakati huzuni hiyo itaondoka.
Naam.
Ndio maana ya maneno haya la huzunun yadumun wala sururun wala buusun alaika wala rakhau, yani tunasema kwamba hakuna huzuni ambayo itakaa nawe kwa muda wote.
Wala surur.
Fahamu kwamba utahuzunika kwa mtihani huu wa Tanzania tunahuzunika kwa mitihani hii, lakini itafika siku Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kutuvua ile huzuni. Bila shaka kwanza tu kutupa nafasi ya kuweza kubadilishana, kupata kiongozi wetu huyu ambaye sasa hivi anaiongoza nchi yetu katika mazingira mazuri ya utulivu. Wallahi ni jambo kubwa sana ambalo katika mataifa mengi wanalikosa hili. Mataifa mengi wanalikosa hili jambo, na kwa namna yoyote ile, hii ndio inaonyesha kwamba Tanzania iliyobarikiwa, na kwa kweli barikiwa basi na Mwenyezi Mungu amewabariki watu wake.
Naam.
Mwenyezi Mungu ajalie baraka ziendelee kumiminika kwa Watanzania na Tanzania.
Allahumma amin.
Mungu atupe utengamano, umoja, mshikamano, mapenzi, huruma baina yetu, ndio iwe nguzo yetu.
Amin. Amin. Amin.
Mpenzi msikilizaji, kwamba ni wajibu tuendelee kuzitoa pongezi na tuendelee kumwombea dua sana kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumwombee dua sana kwa sababu ni yeye ndio ambaye dira yetu, ndio ambaye tunamtazama. Watu milioni 55 inakwenda hivi 56, wote tunamtazama yeye.
60 inakwenda.
Milioni 50, milioni 60 ni watu wengi sana ambao wanakutazama wewe, kwamba yeye akiongoka na sisi tunaongoka, akienda tofauti manake lolote lile linaweza ikatokea. Kwa hiyo bila shaka tumuombee dua sana sana sana, Mwenyezi Mungu amzidishie utulivu, ampe amani ya nafsi, lakini yeye na familia yake, kwa sababu pia familia yake ikiwa salama na yeye anazidi kuwa salama zaidi, pamoja na wote anaofanya nao kazi.
Amin. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu ajalie kheri na baraka. Tunasema kiongozi wetu tuna imani naye sana. Mama Salma ni mtu makini, mtu mwenye busara, mtu anajitambua, mtu mwenye uthubutu.
Mama Samia.
Mama Samia, Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu mwenye uthubutu, anajitambua,
Aiwa.
Naam.
ana uwezo mzuri. Tunaamini ni mwanamke ambaye ana vision kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa maono makubwa. Tuna imani anaweza pia akapokea maono ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye muda wake umekwisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemhitaji, basi yeye huenda akazipiga nyayo zile ambazo mheshimiwa alipokuwa amemalizia pale, basi yeye anaweza akaendelea kuendeleza hatua zile, tukaendelea kuona nchi yetu inaendelea kupiga hatua, uchumi wa kati tukaendelea kuwepo, lakini pia hata tukafika uchumi wa juu, tukakati tukaenda mpaka uchumi wa juu na tukatoboa kabisa, tukawa ni nchi zingine ambazo kuna nchi ambazo zinatamani Tanzania. Nasikia kuna hata wacheza mpira wengine wa nchi zingine wakija Tanzania basi wanachungwa kwa sababu kufika sehemu wakatoroka wakakimbia kwa sababu wanahisi kabisa kama wamefika zao Ulaya na nini. Unaona, sisi wenyewe ambao tuko Tanzania hatuoni hili jambo.
Naam.
Tuone. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, ukitaka kulijua hilo ni kwa sisi ambao tunapata fursa ya kutembea katika nchi mbalimbali.
Kumbe kuna nchi. Naam, Sayyid.
Miongoni mwa nchi za Kiafrika zipo baadhi ya nchi ukifika, ukitazama mazingira yake, watu wake, maisha wanayoishi, kwa kweli unasema alhamdulillah, sisi tumebarikiwa. Yaani unasema hivyo. Utamwona mtu ambaye anasema vibaya nchi ni yule ambaye yeye hajawahi kutoka akatembea katika nchi nyingine.
Naam. Tayyib.
Kwa hiyo unaweza ukaona mtu anasema tu kama vile mtu ambaye amekatika kichwa, kwa sababu tu kwamba yeye kazaliwa hapa, kakulia hapa, kila kitu hapa hapa, Tanzania hii hii. Kwa hiyo anaona maisha yaliyopo hapa labda ndio mabaya zaidi, na yaliyopo katika baadhi ya nchi nyingine ni maisha mazuri. Lakini sisi ambao tunatembea katika baadhi ya nchi, hasa miongoni mwa nchi za Afrika, zipo nchi ukifika unasema alhamdulillah, kwetu ni pazuri zaidi. Nakumbuka al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, mnamo miaka 7 au 8 iliyopita
Naam.
tulikuwa katika ardhi ya Mozambiki. Baada ya pale katika ardhi ya Mozambiki, mimi nilikuja wewe ndio ulikuwa mwenyeji wetu kule Sheikh Sabasib al-Kubra, na mimi nilikuja na mke wangu wa pili wakati ule. Na mke wangu huyu wa pili yeye ni Mkenya.
Sasa wakati nimefika pale, yani mke wangu yule alikuwa ananiambia hivi, ananiambia shekhe, wallahi tukubali Tanzania na Kenya ni nchi nzuri sana kwa muonekano, kwa sababu tulikuwa tukipita huku Palma, afadhali hata siku hizi huku Palma nini kidogo pana muonekano kidogo kiasi kiasi, lakini kwa wakati ule ilikuwa kwa kweli kila unapopita unaambiwa hapa ni wilayani.
Pendeza pendeza.
Unashangaa wilaya inakuwa hivi katika mazingira kama haya. Hii inaonyesha kwamba nchi zetu, yani nchi yetu hii imeendelea, yani imeendelea, na alhamdulillah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa viongozi wetu hawa ni viongozi makini. Dr. Hassan Mwinyi, Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie nguvu, amjalie afya tele, lakini kadhalika busara. Naamini kabisa atatuvusha hapa na tutapaa zaidi katika uchumi na mambo mengine mengi yatakwenda vizuri. Lakini Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu amjalie kheri nyingi pia, na awe na busara nyingi sana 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 kama zile busara ambazo alizokuwa nazo Malkia Balqis katika ardhi ya Saba Yaman wakati huo. Allah ajalie kuwa katika mazingira kama haya. Naamini tutafika mahala pazuri. Lakini pamoja na hayo pia mimi ningependa al-Akh Sheikh Sabasi Bil Kubra nijaribu kuchukua fursa hii kwa ajili ya kukumbushana, tukumbushane kidogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema kafa bilmauti mauidha, anasema umauti, kwa maana ukimwona mtu ameondoka min dari dunia ila dari al-akhira au ila albarzakhi, yani mtu ameondoka kutoka katika nyumba hii ya dunia kwenda katika nyumba ya kaburini, basi hili zingatio hili linatosha kuwa ni mauidha.
Tayeb.
Yani wewe chukua kama haya ni mauidha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuwaidhi. Maana yake ukumbuke ya kwamba ipo siku baada ya huyu aliondoka leo, huenda kesho nikawa mimi. Ukimsoma Muhammad At-Tulaitali, mmoja katika wanavyoni wakubwa, anasema bwana mkubwa, khudh min shababika qabla al-mauti wal-haram wabadir bitawbi qabla al-futi wan-nadam wa'lam bi annaka majziyun wa murtahinun waraqibillaha wahdhar zallata al-qadam. Huyu bwana anasema khudh min shababika qabla al-mauti wal-haram, jitahidi sana sana ewe ndugu yangu kuchukua mema, kuchukua mazuri, kuchukua mambo ambayo yanayopendeza, qabla almauti walharam, kabla hujafa na kabla hujazeeka. Yani jitahidi sana kuchukua mazuri, yani kuyafanya matendo mazuri, qabla alharami, yani qabla almauti walharam, kabla hujafa na kabla hujazeeka. Chukua sana majambo mazuri mazuri. Lakini akasema wabadir bitaubi qabla alfuti wanadam, lakini jitahidi sana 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 ewe ndugu yangu kukimbilia sana tauba. Leta toba. We kama unadanganya sana, leta tauba. Kama we kazi yako kufitinisha sana, leta tauba. Kama kazi yako wewe ni husda sana, leta tauba. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni wakati gani, muda gani wewe unakwenda kuondoka. Sasa anasema wabadir bitauba qabla alfuti wanadam, jitahidi sana kuikimbilia sana toba kabla ya kufa na kupotea kabisa katika ulimwengu huu. Jitahidi sana kufanya hivyo katika hali za namna hiyo. Lakini akasema waalam biannaka majziyun wa murtahinun, na ufahamu ya kwamba wewe utalipwa na yamewekwa rehani yale ambayo inatakiwa wewe kulipwa kutokana na matendo unayoyatenda. Basi fahamu kabisa matendo yako yamewekwa rehani, matendo yako yamehifadhiwa. Waraqibillaha wahdhar zallata alqadam, na hakika rejea sana kwa Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Lakini kadhalika na jiepushe sana na zile zalal za qadam, yani kuteleza teleza mara kwa mara. Yani bwana mkubwa Muhammad At-Tulaitali yeye amesema maneno haya, anatukumbusha, anatuambia jamani, ukijiona we ni kijana, una nguvu, uko vizuri, uko salama, basi hii isikupelekee ukajiona kwamba mimi ndio mimi, isikupelekee ukajiona ya kwamba aliyekufa ni yule anayeumwa katika mazingira kama hayo. Al-Imamu Shafi'i anasema wakam min maridin, anasema wakam min sahihin mata min ghairi illatin Wa kam min saqimi asha hina min ad-dahr, ni mara ngapi tunawaona watu wazima kabisa tena wana afya nzuri wamekufa bila hata dalili ya ugonjwa. Lakini na ni mara ngapi tunawaona wale wagonjwa wako vitandani na hali zao tunawahisabia kwa kuwa na hali mbaya kutokana na maradhi waliokuwa nayo, lakini asha hina min ad-dahr, wameishi miaka mingi ingawa wapo vitandani katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jambo moja katika miongoni mwa mambo ya msingi, tukumbuke sana umauti. Kafa bil mauti mauidha, inatosha sana kwa mauti kuwa ni mauidha. Yani tuchukue ili tukio ambalo ni adhim, tukio zito la kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama ni mauidha, tuchukue kama ni mawaidha kwetu. Yani kila mmoja mahala alipo ajitathmini ya kwamba huenda baada yake nikafatia mimi, na kama nafatia mimi na najiandaa na jambo gani? Je, ninasafiri kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa nimebeba nini? Mtume anasema mali wali dunia ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nina nini mimi katika dunia hii mpaka niing'ang'anie na kuishikilia? Sina chochote isipokuwa hapa duniani namna nilivyo ni kama tu mtu msafiri ambaye anayesafiri na kwenda katika safari yake, istadhalla tahta shajara, ambaye aliyejikinga tu chini ya mti wenye kimvuli. Yani ulikuwa una safari yako unakwenda mahala, ukafika sehemu umechoka, sasa kuna mti, ukakaa chini ya mti ule unajikinga kutokana na kimvuli kile cha mti ule. Baada ya kupumzika, kinachofuatia ni nini? Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka na mti ule akauacha pale pale. Ndivyo dunia namna ilivyo, na tumeikuta dunia ipo na tutaondoka dunia tutaiacha. Ndo kama jinsi ambavyo ulivyo mti ambao tumekaa tu chini ya kivuli cha mti, alafu baadaye tutaondoka na kuuacha mti ukiwa katika hali ya namna hiyo. Nimechukua fursa hii kwa ajili ya kukumbusha tu jamii tukikumbuke kifo jamani, na baada ya kukumbuka kifo maana yake tutazame yale mazuri ndio tuyafanye na yale mabaya tuyaache.
Tayib.
Lakini pia tuombeane sana dua, na tunapoombeana sana dua tuombeane husnul khatima, mwisho mwema. Mtume anasema innamal a'malu bil khawatima, kwa maana amali za mtu zinatazamwa mwisho, kaishiaje, kamalizaje katika hali za aina kadha, sio mwanzo. Inawezekana mtu akaanza vizuri sana ukimtafuta msikitini katika sala zile tano haumkosi hata kipindi kimoja. Ukimtafuta katika zile suna ni sala, suna za sala haumkosi katika sunna hata moja. Ukimtafuta katika sunna za saumu haumkosi hata katika sunna moja. Ukimtafuta katika faradhi ya saumu haumkosi hata faradhi moja. Ukimtafuta katika kutoa sadaka haumkosi. Ukimtafuta katika kila jema. Kuna watu wako hivyo, Allah amewajalia hauwakosi katika mazingira kama hayo. Lakini mwishoni, wakati wanapokwenda kumaliza uhai wao, sekunde moja ina thamani kuliko maisha mazima aliyoishi mwanadamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, yoyote atakayekuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ataingia peponi. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba hakuna yoyote ambaye anayejua kwa sasa, kwa sasa ndio namaliza sekunde yangu. Hayo hakuna ambaye anayejua hali ya namna hiyo, na ndio maana anatakiwa tukithirishe sana sana kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yani mwanadamu asikae dakika 10 15 bila kutamka neno hili, kwa sababu inawezekana wakati unatamka neno hili likawa ndio neno lako la mwisho, ukawa umepata kibali, kwa maana ukawa umepata visa maalumu ya kukupeleka peponi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna wajibu sana wa kukumbushana, tuna wajibu sana wa kukaa tukatafakari kuhusiana na suala zima la umauti. Umauti ni kitu kikubwa sana na wala si kitu kidogo. Uamilu an ahya wa fi kulli sa'atin Tamurru bi almauta tahuzzu nuushuha fahal ana illa mithluhum ghaira anna li baqaya layali min az-zamani aishuha. Anasema bwana mkubwa Alqadhi Ibn Abi Asrun, anasema uamil an ahya wa fi kulli sa'atin, najipa moyo kwamba mimi nitaendelea kuwa hai tu, kuwa nipo tu, nitaendelea kudunda katika dunia, najipa moyo wa fi kulli sa'atin, hali ya kuwa katika kila saa, tamurru bi almauta tahuzu nuushuha, yananipitia majeneza yamebeba watu waliokufa ambao pia nao walikuwa hai, lakini hii sasa inapeleka kusisimua na kutikisa moyo. Yani yanapitishwa majeneza ambapo ndani yake kuna watu ambao nao hawa watu walikuwa hai. Sasa kwa mazingira kama haya inatikisa moyo, moyo unapata uoga. Wa hal ana illa mithluhum ghaira annali, na anasema bwana mkubwa Ibn Asrun, na haikuwa kwangu mimi isipokuwa nami nitakuwa mfano wa hawa ninaowaona leo wamebebwa, isipokuwa tu mimi bakaya layalin fi zamani aishuha, nimebakiza masiku tu haya ambayo ninayoishi, lakini ipo siku na mimi nitaondoka. Yani haya masiku ambayo naona mimi niko hai, nimebakiza tu masiku kadhaa, lakini na mimi nitakuwa mfano wa hawa ambao leo tunaona wamebebwa wanakwenda kuzikwa katika mazingira kama haya. Mfano mdogo tu, jana tumetoka sisi kumzika mmoja katika mashekhe ambao tulikuwa nao sana katika shughuli zetu, Sheikh Yahya Hosea Kiando, tumetoka kumzika jana. Sasa hii inaonyesha ya kwamba tayari yeye amekusha safiri katika safari hiyo. Maana yake anayefuatia baada ya Sheikh Yahya ni nani? Labda mimi ninayosema au wewe unayenisikiliza. Kwa hiyo ni vizuri sana kukumbushana katika haya, ili husda tuache, fitna tuache, majungu tuache, kuteta teta tuache, kufanya mambo mabaya tuache, kwa sababu inawezekana wakati unafitinisha baina ya mtu na mtu, alafu na malakul mauti anapita katika mazingira hayo. Mtume anasema amali za mtu anatazamwa mwisho, pale alipoondoka. Ameondoka katika kufitinisha, ameondoka katika kuhusudisha, ameondoka katika hali ya aina gani. Kwa hiyo tujiepushe sana haya matendo, kwa sababu hatujui ni wakati gani na muda gani. Usijione mzima ukahisi kwamba ndio utakuwa uko hivyo. Wa kam min maridhin, anasema wa kam min sahihin, ni mara ngapi tunaona watu wazima kabisa, tena watu hao wazima, mata min ghairi illa, mtu amekufa hana ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo usijione hapo sasa ukasema mimi bado nipo, nitaishi miaka 5, miaka 10, miaka 15 mingine mbele, kwa sababu tazama mwili wangu bado niko strong. Wewe hapana, kwa sababu pumzi anaikadiria ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi msikilizaji, umeweza kupata faida kubwa, faida adhimu sana na ukumbusho uliokuwa mzuri. Moja kwa moja mpenzi msikilizaji, umeweza kujifunza hapa kitu, kwa sababu usiishi katika dunia ukafikiria kwamba utaishi milele. Na moja kwa moja Sheikh anatufunza kwamba tujaribu kuomba husnul hatima, kwa maana mwisho wetu uweze kuwa mwema. Yani yawezekana wewe ambaye unayependa kufitinisha watu, malakul mauti akakupitia hali ya kuwa upo hapo katika sehemu yako hiyo ya kuteta, yani sehemu ambayo unafitinisha watu. Lakini wewe ambaye unaofanyia watu husda, unawahusudu watu bila ya sababu, huenda na wewe yakaja akakukuta mauti hali ya kuwa upo katika hilo jambo ambalo umelizoea. Kwa hiyo kuwa na wasiwasi na kuwa na moyo ambao unaozingatia haya ambayo tunayoyazungumza, kwa sababu hatujui badala yetu ni nani ambaye atakayefuatilia. Haujui utakufa katika kifo cha staili gani, haujui ni wapi malakul mauti atakuja kuchukua roho yako ukiwa katika mazingira gani. Kwa hiyo cha msingi ni kufata maelekezo ambayo Sheikh ametuambia, tukisitishe sana kusema la ilaha illa Allah, lakini kadhalika tuyaache yale yote ambayo yaliyokuwa mabaya, tuache kuwaonea watu wivu, tuache kuwafitinisha watu, tuache kuwateta watu, tuache hasadi na mambo mengine, kwa sababu hatujui leo uko wapi, kesho utakuwa wapi. Kwa hiyo mimi mpenzi msikilizaji, uliweza kupata faida hii adhimu sana kutoka kwa Sheikh Yusuf Mshindo Mgaya Al-Ghazali, ambaye ndiye kiongozi na muasisi wa Baharul Maarifa iliyoko pale Bububu, njia ya Fuji, baada tu ya kituo cha polisi. Lakini pia niweze kukumbusha tena mpenzi msikilizaji, Baharul Maarifa ipo kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni hizi ni siku ambazo zimewekwa za private, kwa maana pale utakuja
Lakini al-akhi, pamoja na hivyo Katika kitu ambacho kilichokuwa bora pia mimi nilichokuwa nataka nikumbushe tu, kwa maana Bahrul Maarifa tupo siku zote, lakini hii siku ya kesho mi naona kama tungeiacha kwanza tu kwa sababu tumeondokewa.
Niache kwanza. Naam.
Unajua tumeondokewa, na tumeondokewa kwa sababu kubwa.
Hakika.
Si vibaya kama mtu atakuja kwa kupata mwongozo tu, alafu baadaye akaendelea na mambo mengine.
Naam. Mwingine.
Yani si kwa sababu tu tumeondokewa na rais, bali tumeondokewa na mtu wetu wa karibu.
Karibu tayib.
Sisi kwetu ni mtu wetu wa karibu.
Naam.
Tulikuwa tunaweza kupigiana simu, tunaweza kuongea, ilikuwa ni hivyo.
Naam.
Kwa hiyo bado sisi hatutaona vizuri kwa mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Na ndio maana mpenzi msikilizaji, hukuweza kumsikia Sheikh Yusuf Mshindo Diwani kwa muda wa siku nyingi, lakini pia leo hayupo hapa, lakini yupo kwa jambo maalum, kwa sababu tunataka tuhitimishe na hapa haya majambo, lakini kadhalika pia tukwende tukamhitimishe tena kule Chato moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kumhifadhi katika sehemu yake atakayokuwa hapo milele. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, kama tulivyosema kwamba kesho kidogo uje upate tu muongozo, lakini siku ambazo zitakazofuatia, lakini yawezekana usikutane naye Sheikh Yusuf kwa sababu ana majukumu mazito sasa hivi, majukumu makubwa kabisa kwa sababu yeye ni mmoja katika watu wajumbe katika baraza kuu kule la Waislamu BAKWATA, lakini kadhalika pia ni mjumbe katika kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tu nikukumbushe, hiki ni kipindi chako bora cha Baharul Maarifa chenye anwani ya maarifa ya sayansi ya Qur'ani.
Ya salam. Naam.
Haya ni maarifa ya sayansi ya Qur'ani, na kipindi hichi kinaongozwa na mwamba hapa alimu ulama Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali pamoja na mwamba Sheikh Sabasib Al-Kubra, na sisi ambao mnaotusikia, mimi Sheikh Ali Baruti, lakini pia tunaye hapa Sheikh Abdallah Wagunda. Labda kwa muda huu mchache kidogo niweze kumkaribisha Sheikh Abdallah Wagunda awasalimie kwa dakika chache. Sheikh Abdallah Wagunda, tuna dakika 3 tu pale, ili moja kwa moja tuweze kumpisha Sheikh aweze kutabahari, aweze kuogelea katika bahari yake moja kwa moja kutokana na kile ambacho alichomwandalia mpenzi msikilizaji kwa siku ya leo.
Naam. Naam.
Naam, Sheikh Abdallah, tafadhali.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Baruti, lakini pia Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali kwa utangulizi mwema ambao umeanza kuutoa hapo, lakini mi sitakwenda mbali sana na alichosema Shekhe, isipokuwa nitayanukuu maneno ya Fadhil Asfar ambaye Sheikh Yusuf Diwani anamtumia sana mwanachuoni huyu.
Naam.
Anasema, duniyaka fahdhar fama fil ardi min baqi wa ma linafsi ataha almautu min waqi juz'u lbauda ma sawat manzilatun tabban lidunya bila dinin wa akhlaqi hab annaha uzlifat lilabdi qatiba waraha yan'am fi aishin wa arzaqi madha sayafal in jaahu ajalun waltafat ssaqu inda almauti bisaqi.
Yallah. Yallah. Ya salam. Yallah. Saqi.
Huyu mtaalamu anatueleza kwamba inakuwaje hii dunia mtu unaishi kana kwamba unajisahau, yani unajiona kama vile hautakufa, unawafanyia watu mabaya, unajiona wewe ni nani, lakini kumbuka kwamba la shay'a yanfa'u hinaha illa alfi'alu samia.
Haufi.
Huyu sasa ni Abul Atahia, huyu anasema ya ghafilan dhur ila man mata ba'da al-afiya walaqad ghadaw wa kaannahum a'jazu nakhlin khawiya.
Yallah. Yallah.
Huyu mtaalamu anasema kumbuka kwamba la shay yanfa hinama, anasema katika dunia hii hakuna kitu ambacho kitakunufaisha sana pale itakapokuwa umri wako umekwisha, illa alfi'alu samia, isipokuwa matendo yaliyokuwa mazuri.
Yallah. Sahih. Mazuri.
Tena ameyatumia lugha samia, maanake matendo mazuri sana.
Naam.
Akasema ya ghafila, ewe ambaye umeghafilika katika dunia hii, undhur ila man mata ba'da al-afia, hebu watazame waliokufa
Ya kuwa wana afya kabisa. Na ndio maana shekhe alisema kam min sahihin mata min ghairi illa, maneno ya Imam Shafi kwamba wangapi wazima wameondoka katika dunia hii na ni wazima kabisa, lakini kuna vikongwe, lakini pia kuna wagonjwa.
Mm. Min ghairi illa. Mm. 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 Mm.
Asha hinan min ad-dahri, wameishi miaka mingi sana.
Min ad-dahr. Mm. Mingi. Mm. Mm.
Wangapi watoto wanazikwa na wazee, hali ya kuwa wazee wapo sana.
Mm.
Mpaka kuna mzee mmoja alikuwa anasema, Mwenyezi Mungu, mi unioni wanakufa wajukuu, wajukuu, watoto wadogo, mi nina miaka 120.
Mm.
Sheikh kumwona bibi mmoja hivyo anatamani
Mm. Ndiyo.
Anasema yeye kashakula chumvi nyingi.
aondoke, yani ana miaka 120 na kama na mbili hivi.
Mm.
Sasa anamwambia Mungu, sasa mimi ina maana hunioni? Lakini kumbe kila mmoja Mwenyezi Mungu amempatia na muda wake.
Mm. Nimempangia muda wake.
Sasa anasema falaqad ghadaw, hakika watu kama hao wema ambao wametangulia wabaya, lakini ghadaw, wameshakwenda huko, wakaannahum ajazu nakhlin khawiya, kaan lam takhna bil amsi.
Mm. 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 Wamekwenda. Mm. Nakhil khawia. Mm.
Kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna watu wameondoka kaan lam taghna bil amsi, kana kwamba labda jana hawakuwepo.
Allahu akbar, subhanallah. Mm. Jana hawakuwepo. Mm.
Akulluhum matu wa kulluhum fanu amertakabu fi lujjati lmaili wadarani.
Mm.
Mtaalamu mmoja anasema wote hao walikuwepo, lakini wamekufa, wameondoka kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Je, kuna yeyote ambaye mauti yamemwacha?
Mm.
Utakuta kwamba hakuna ambaye mauti yamemwacha.
Mm. Yamemwacha.
Kwa hiyo mimi ninayezungumza, Sheikh Yusufu, Sheikh Albaruti, Baharul Maarifa kwa ujumla,
Mm.
Mm.
sote sisi tunazungumza leo, lakini pia akulluhum matu akulluhum fanu.
Mm.
Itafikia kipindi na sisi sote tutakufa.
Mm. Tutakufa.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni maneno, anasema famadha sayafal in jaahu ajalun waltafati saqu inda almauti bisaqa.
Mm. Mm. Bisaqi. Mm.
Hapa alikuwa nikiangalia dakika zangu, maanake
Mm.
Mm.
inakuwaje sasa muda wako ukifika na ikawa miguu sasa imewekwa, imefungwa, umefungwa kama vile pipi.
Mm. Mm.
Je, unadhani ni kitu gani kitakusaidia?
Mm.
Naam.
Nimalizie hadithi ya Mtume, anasema kwamba kuna vitu vitatu ambao vinamfuata maiti.
Sallallahu alayhi wasallam. Mm.
Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid.
Wahida, naam.
Unapokuwa binadamu hivi kuna vitu vitatu uko navyo, na hivi vitu vitatu viwili vinakuwa vinarudi nyumbani, lakini kimoja unabaki unaondoka nacho.
Mm. Nacho kaburini. Mm.
Kwa hiyo anasema wanarudi watu wako. Kwa mfano ndugu zako watakusindikiza mpaka eneo lile la kaburi, eneo la tukio, watakuzika, watalia sana, watanyang'anyana yale machepe huku yanaitwaje huku
Mm. Na tukio pale. Mm. Mm.
Mapaulo.
mapaulo,
Mm.
Mapaulo,
watu wana
Mapaulo, mapauro.
mapauro.
mapaulo, sio paulo, mapauro.
Mapauro, sio mapaulo.
Haya, mapauro, itakuwa watu wananyang'anyana yale mapauro kwa huzuni waliokuwepo nayo,
Eh.
Allahu akbar.
lakini mwisho wa siku wale watakuacha pale. Baada ya kukuacha, hao ni mmoja katika wale watu watatu ambao
Mm.
Wanarudi.
wanakufuata, lakini ni mmoja katika wale wawili ambao wanarudi.
Mm.
Naam.
Mm.
Lakini kama ulikuwa na mali, kwa mfano ulikuwa na gari na nini, watoto bado ni mali pia, maanake watakusindikiza, lakini watarudi.
Mm. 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 Sahih. Mm. Mm.
Tabaki kitu kimoja tu ambacho ni amal ndio utakayobaki nayo.
Baki nayo sahih.
Sasa fa in khairan fakha wa in sharran fasha.
Mm. Mm.
Mtaalamu mmoja anasema annasu majziyuna bi a'malihim in khairan fakha wa in sharran fasha.
Mm. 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 Yalla.
Naam, wabillahi tawfiq wassalamu ala man ittaba alhuda.
Ya salam.
Naam, mpenzi msikilizaji, uliweza kupata meseji nzuri na maneno mazuri kutoka kwa Al-Akhi Sheikh Abdallah Wagunda. Ndio maana tunakwambia hii ni Baharul Maarifa, kwa sababu tunao vigogo, tunao walimu, tunao ambao wamebobea katika masala mazima ya sayansi ndani ya Qur'ani. Na mimi nisipoteze muda, mpenzi msikilizaji, sasa ni muda wako wewe ambaye unatusikiliza. Sasa ni muda ule na wakati wa kuandaa daftari lako, andaa kalamu yako, ongeza umakini, zidisha sauti ya redio yako, anza kunoti pointi moja badala ya nyingine, kwa sababu itakufaa leo, kwa sababu mashehe wapo, lakini huenda kesho na kesho kutwa mashehe tusiwepo hapa, basi ukaweza kupata hii faida na wewe ukaweza kuitoa kama swadaka kwa watu wengine. Kwa hiyo sasa andaa vizuri Tulia, acha zile pirika za hapa na pale, tulia hapo hapo mpenzi msikilizaji, uweze kupata faida azim sana, faida kubwa ambayo shekhe aliyotuandalia siku ya leo. Moja kwa moja ni kukaribishe Shekhe Yusuf Mshindo Diwani Mjai Al-Ghazali, kwa sababu mpenzi msikilizaji tayari yuko makini, ameongeza sauti ya redio yake, lakini ameongeza makini na tayari ameshachukua daftari lake na kalamu yake moja kwa moja kwa ajili ya kukusikiliza, lakini na kunoti, kuandika zile pointi muhimu ambazo zitakazomfaa leo na kesho na kesho kutwa. Naam, Shekhe Yusuf Mshindo Diwani, falyatafadhal.
Tayib. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan
Ya salam, ya salam.
وهداه إلى اليقين وشرفه بالعقل والنطق على سائر الحيوان وأوضح له دلالة ليستضيء بها على حل المشكلات من علوم الأكوان وسخر له الملائكة والكواكب والجان سبحانه الواحد المنان.
طيب.
أحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان.
صلى الله عليه وسلم.
أما بعد.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu.
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa katika kipindi chetu cha Bahrul Maarifa, na lengo kubwa kabisa ni kufahamishana katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah na yale yaliyosemwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Ikhwani, tupo katika mwezi wa Shaaban na tunaelekea katika mwezi wa Ramadhan iwapo Mwenyezi Mungu atatupa uhai na salama. Katika mwezi huu wa Shaabani kuna mambo makubwa, na katika mwezi wa Ramadhani kuna mambo makubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie uhai tuweze kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tukavune makubwa ambayo tutakayoyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwanzo tukianza pia ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ikhwani, ndugu zangu, mmoja katika wasemi anasema Shaabanu shahrun falah wa Ramadhanu itruhu lah asa ayyamuka afrah wa kullu ahzanika tanzah.
Ya salam.
Huyo bwana anasema Shaabanu shahru falahin, anasema siku zote, yani huu mwezi wa Shaabani ambao tunao sasa hivi, tupo ndani ya mwezi wa Shaabani, anasema shahru falahin ni mwezi ambao watu wengi sana hufaulu ndani ya mwezi huu. Lakini ufaulu katika hali ya aina gani? Hapa ndipo naomba ukae vizuri ndugu yangu msikilizaji, ili kadhalika baada ya kujua haya tutakayoelekezana hapa, basi bila shaka utafahamu katika mwezi huu wa Shaabani kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammadin ni mwezi wa falahin, kwa maana wa kufaulu katika majambo yetu ya aina mbalimbali. Lakini kadhalika akasema wa Ramadhanu itruhu laha, lakini kadhalika na mwezi wa Ramadhani ni sawa na mankato ambayo mankato hayo yalianzia katika mwezi wa Shaabani na mankato hayo yakatawanyika. Kwa hiyo tutapata mankato mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah. Lakini akasema asa ayyamuka afrah, inawezekana haya masiku yako Ya, kwa maana masiku yaliyo katika mwezi wa Shaabani yakawa ni masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kuwa ni masiku ya furaha kwako wewe. Hebu tazama ni kitu gani kwako wewe kinachokutia huzuni ndani ya mwezi huu, basi huenda masiku haya yakawa ni masiku ya furaha katika mwezi huu wa Shaaban. Lakini akasema wa kullu ahzanika tanzah, lakini kadhalika na kila huzuni zako ndani ya mwezi huu wa Shaabani, kadhalika huzuni zako zitaondoka na kukuacha wewe ukiwa katika hali ya faraja, furaha, amani ya hali ya aina kadha. Huyu ni msemi mmoja miongoni mwa wasemi na wataalamu wakubwa kabisa na miongoni mwa ulama wanavyoni wakubwa. Ametueleza mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kufaulu na mwezi wa Ramadhani ndio itri yake, kwa maana harfu nzuri na mankato yaliokuwa bora, na masiku yako ndani ya mwezi huu wa Shaabani basi jua yatakuwa na furaha, lakini kadhalika na huzni ulizonazo ndani ya mwezi huu wa Shaabani Allah atazibadili kutoka kuwa huzuni na kuwa faraja na furaha ya hali ya aina yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi huu wa Shaabani, basi sisi sote Mwenyezi Mungu atubadilishie magumu yetu yawe mepesi. Allah atubadilishie huzuni zetu ziwe furaha. Allah atubadilishie mazito yetu yawe katika hali ya wepesi wa hali ya juu kwa hurma, na Allah tubadilishie maradhi yetu yawe ni ponyo kwa hurma na utukufu wake.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini akasema tena bwana mkubwa huyu anasema shaharu Shaabana halla nuruhu alaina wafahat zuhuruhu, na anasema mwezi huu wa Shaabani halla nuruhu alaina, nuru yake imeshatuchomozea. Jamani yenyi ndugu zangu mnayetufuatilia na kutusikiliza, tupo katika mwezi wa Shaabani, nuru ya mwezi wa Shaabani tayari imechomoza. Sasa wewe usibakie katika kiza wakati nuru tayari imechomoza. Unaelewa maana ya kuchomoza nuru ya Shaabani? Maana yake ni kwamba ndani ya mwezi wa Shaabani kuna siku moja muhimu sana. Siku hiyo ni Lailatu Nisfi Shaaban, ni ule usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Usizembee katika usiku huu, usizembee katika siku hii, kuna mambo makubwa. Ndio maana bwana mkubwa huyu anasema shahru Shaaban halla nuruhu, mwezi wa Shaabani tayari nuru yake imeshachomoza, mwangaza unaonekana. Lakini kadhalika wafahat zuhuruhu, na maua yake tayari yameshachanua na kutoa harufu iliyokuwa nzuri. Nini maana ya maua? Nini maana ya kuchanua? Nini maana ya kutoa harufu nzuri? Hapa kuna vitu vitatu muhimu sana ambavyo nataka nivieleze kwa uchache kwako wewe unayenifuatilia na kutusikiliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika mwezi mtukufu huu wa Shaabani, wakati tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tufike katika mwezi wa Ramadhan, na Allah atusameh madhambi na makosa yetu kuanzia katika mwezi mtukufu huu wa Shaaban. Kwa tunaposema wafahat zuhuruhu, na yamechanua maua yake, maana yake kama kuna watu walifeli sana katika miezi iliyopita, wakaomba sana dua, mambo yao yakawa bado hayajawa vizuri, sasa ua limechomoza katika mwezi wa Shaaban. Lakini kadhalika kama watu waliomba sana nuru haikupatikana, basi tunawaambia itri yake, kwa maana mankato ya mwezi wa Shaabani tayari yananukia sasa. Kwa kila yule ambaye anayetaka kufanikiwa, huu ndio mwezi wa kujipinda sana kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala wakati tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema idha kana lailatun nisfi min Shaaban, unapofika usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa maana mwezi 15 katika mwezi mtukufu wa Shaaban, 14 kuamkia 15, faqumu lailaha wasumu naharaha fa inna Allaha ta'ala yanzilu fiha lighurubi shamsi ila samai dunya fayaqulu ala ala min mustaghfiri faaghfir lahu Ala hal min mustarziqin fa arzuqahu, ala hal min mubtala fa uafihi, ala kadha ala kadha hatta yattali'a alfajru.
Ya salam.
Sikiliza haya maneno, nasema idha kana lailatu nisfi min Sha'ban, utapofika usiku wa mwezi 15 katika mwezi mtukufu wa Sha'ban, faqumu lailaha, anasema simameni usiku wake. Kwa hiyo tunakukumbusha pia na wewe ambaye unatufuatilia katika siku hii ya leo, na tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, unapofika siku ya mwezi 15, faqumu lailaha, jitahidini sana kusimama usiku wake, usiku huo wa 15 katika mwezi wa Shaaban. Lakini kadhalika wasumu naharaha, na mjitahidi sana mchana wake mufunge, fungeni mchana wa mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Fa inna Allaha ta'ala yanzilu fiha lighurubi shamsi ila samai dunya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha rehma zake, huteremsha nuru yake, huteremsha fadhila zake na neema zake. Allah subhanahu wa ta'ala huziteremsha kwa waja wake toka pale tu linapozama jua ila samai dunia, huja kwanza hizo neema zinashushwa zote kwa ujumla katika mbingu ya dunia. Kisha baada ya kushuka hapo katika mbingu ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala ananadi, anasema ala, ni harfi inayonadi, ananadi Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zangu, enyi watu, enyi viumbe nyinyi, yupo ambaye anayemwomba msamaha Allah. Allah anasema faaghfir lahu, ili niweze kumsamehe. Yupo ambaye anayeomba msamaha ili niweze kumsamehe. Maana yake ni vyema sana katika usiku huo watu wakeshe hali ya kuwa wanamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Yani watu wawe mara kadhaa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Awe anaomba, anamwambia Allah, ya Rabbi, ninakuomba msamaha kutokana na kila aina ya madhambi na ninatubia kwako. Katika usiku wa nisfi min Shaaban, nusu ya Shaaban, bila shaka itakuwa ni vizuri sana sana sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hunadi na kusema ni yupi ambaye anayeniomba msamaha nami nimsamehe katika makosa na zalal kule kuteleza teleza kwake. Lakini atanadi tena Allah subhanahu wa ta'ala akisema amim mustarziqin fa arzuqahu, je, kuna mtu ambaye anaomba riziki nimpe? Yupo mtu anaomba riziki nimpe? Allah ananadi katika lailatu nisfi Shaaban, usiku wa nusu ya Shaaban. Allah ananadi, kuna mtu anataka riziki niweze kumpa. Sasa vuta picha siku hiyo, Allah anakukuta umekaa, hali ya kuwa umekaa unamuomba yeye, unasema ya Rabbi, kama umenikadiria riziki yangu kuwa ndogo, ya Rabbi ifanye kuwa nyingi, ifanye kuwa na wasa, ifanye kuwa na baraka, ifanye kuwa na kheri, ifanye kuwa na nuru. Ya Rabbi nijalie riziki ya namna kadha. Hivi unafikiri utakosa kweli? La, mimi naamini hautaweza kukosa, bali Allah subhanahu wa ta'ala atakufanikishia majambo yake. Lakini sio hilo tu, Allah atanadi akisema kuna mubtala, kuna mtu yoyote ambaye amejaribiwa, ana mitihani, labda mtu anaumwa sana, labda mtu ana maradhi yamemwegama. Allah ananadi katika lailatu nisfi Shaaban, yani usiku wa nisfu mina Shaaban au nisfi Shaaban, nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Allah ananadi anasema kuna mgonjwa jamani, fa uafihi, nili nimponye huyo mgonjwa katika maradhi aliyokuwa nayo. Sasa vuta picha wewe, labda unaumwa, una maradhi, una mashaka, una matatizo, umerogwa, una mazonge ya kila namna. Allah ananadi katika lailatu nisfi mina Shaaban, ananadi Allah subhanahu wa ta'ala, yupo aliyotihaniwa, alotahiniwa na mashaitani nimponye. Yupo alotahiniwa na maradhi mazito mazito na hata yale mepesi mepesi nimuondolee. Yupo ambaye alotahiniwa na maradhi yanatokana na uchawi nimuondoshe. Sasa Allah anakukuta wewe umekaa unamuomba ndani ya siku hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ananadi, bila shaka Allah atakwenda kutufanikishia majambo kadha ala kadha ala kadha, na Allah atakuwa ananadi kwa kila namna. Yupo ambaye hana mume Nimpatie Mwenyezi Mungu, anasema nimpatie mume. Yupo ambaye hana mtoto, nimpatie mtoto. Allah ananadi katika Lailatu Nisfi Shaaban, katika usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Allah atakuwa ananadi katika hali hiyo hata yattali alfajru, mpaka alfajiri itakapochomoza katika hali ya namna hiyo. Sasa hebu vuta picha, ewe ndugu yangu unayenifuatilia na kutusikiliza Bahrul Maarifa. Allah ananadi katika hali za namna hii, alafu anakukuta wewe umenyanyua mikono unasema, ya Rabbi, mimi sina mtoto na kuomba mtoto. Ya Rabbi, mimi sina mali, nipe mali. Ya Rabbi, mimi sina akili katika masomo ninayosoma, nipe akili na maarifa na ujuzi. Ya Rabbi, mimi sina kadha na kuomba nipe. Unahisi Allah atakuacha kweli? Kwa imani yangu naamini Mwenyezi Mungu hatatuacha katika hali ya aina kadha. Je, taratibu zake zipoje katika siku hili? Ndio jambo la msingi sana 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 ambalo tunatoa hizi namba za simu ili tuweze kupa maelekezo ya nini kinaweza kufanyika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hakadha tahaddatha ar-rasulu sallallahu alayhi wasallama an hadha al-yawm, lakini kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungumza sana na kueleza ubora wa siku hii, kwa maana siku ya Lailatu Nisfi Shaaban, siku ya nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Amesema nini? Nataka niende vizuri. Tunasema Lailatu Nisfi min Shaaban yantadhiruha almuslimuna min amin ila am lima laha min fadfa'u fihi al-a'malu wa dhikru tahwili alqiblati min baiti almuqaddas ila alkaaba. Nasema Lailatu Nisfi min Shaaban, lakini usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Shaabani, yantadhiruha almuslimun, Waislamu huwa wana tabia ya kusubiri sana kwa hamu sana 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 usiku huu wa nisfi min Shaaban. Yani wewe Muislamu ambaye unatusikiliza kwa sasa, weka hamu ya maksudi kusubiri usiku wa nisfi Shaaban, nusu ya Shaaban. Tena wanaosubiri Waislamu min amin ila ami, kutoka katika mwaka kwenda katika mwaka mwingine, kila mwaka hii siku, kwa mtu anayejua namna ilivyo siku hii, hafanyi mchezo kabisa, hafanyi ajizi kabisa, anaisubiri kwa hamu, kwa sababu anajua ndiyo siku ya mafanikio makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wanaisubiri Waislamu kwa hali gani? Limalaha min fadlin, kwa sababu ni siku ambayo ndani yake ina fadhila nyingi sana sana sana. Fahuwa yaumun turfau fihi al-a'mal, ni siku ambayo amali za mwaka mzima uliozifanya ndio zinabebwa na kupelekwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
طيب.
Lakini kadhalika maombi ambayo wewe utakayoyaomba ndani ya siku hiyo huchukuliwa na kupelekwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhikra, lakini kadhalika na ni kumbukumbu tahwili al-Kaaba alqiblati min baiti almuqaddas ila alkaaba. Lakini tahwili alqibla ni siku ambayo ni kumbukumbu kilipobadilishwa qibla min baiti almuqaddas, kutoka katika Baitul Maqdis kuelekea ila alkaaba. Kwa sababu zamani Waislamu walikuwa tu wanaposali, kwa maana tunaposali tulikuwa tunaelekea katika Baitul Maqdis, Jerusalem huko. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza ndani ya Quran, fala nuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Bwana Mtume Muhammadin, na kuona unapata tabu kuelekea katika Baitul Maqdis, sasa hivi elekea katika nyumba tukufu ya Al-Kaaba.
Sallallahu.
Inasemekana siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammadin ya kwamba aelekeze uso wake katika Al-Kaaba ilikuwa ni siku ya mwezi 15 katika mwezi wa Shaaban. Angalia tukio adhimu hili, tukio zito hili.
Alafu siku hiyo inakukuta wewe na mimi tumekusanyika mahala, tunanyanyua mikono, tunamwambia ya Rabb, e Mwenyezi Mungu kuna kadha, ya Rabbi tuna shida waja wako, ya Allah tuna matatizo waja wako, ya Allah tuna maradhi waja wako, ya Allah tuna kadha. Unahisi kwamba tutakosa? La, kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hatutakosa kile ambacho tunachokiomba. Kwa nini? Nataka niende katika musammayat, yani misamiati ambayo iliyoitiwa hii lailatu nisfi Shaaban, kwa maana usiku wa nusu ya Shaaban. Je, misamiati yake imekuja katika hali ya aina gani? Tunasema sumiyat hadhihi lailatu bimusammayatin idda minha, ya kwamba huu siku umeitwa kwa majina mengi sana, na kuna kanuni inayofahamika ya kwamba kuthratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, kwa maana ukiona kitu kinakuwa na majina mengi, maana yake inajulisha ubora na utukufu wa kinachoitiwa katika majina hayo katika hali za aina kadhaa. Kwa hiyo tunasema Lailatul Bara, kadhalika unaitwa ni Lailatul Bara, yani usiku ambao unaoa watakasa watu, watu wakawa safi baada ya kuwa walikuwa na nuksi, mikosi, mabalaa, madhambi, mizigo ya madhambi imewaelemea. Huu unaitwa Lailatul Bara, yani ni usiku ambao baraatin unaowafanya watu wakabaki kuwa salama, wakabaki kuwa weupe, kwa kuwa wamemuomba msamaha sana Allah, wakaomba shida zao, basi wanakuwa albara. Kwa hiyo Lailatun Nisfi Shaaban katika miongoni mwa musammayati zake, yani zile misamiati yake, majina yake ni Lailatul Baraatin, ni usiku ambao una tabia ya kumvua mwanadamu katika kiza kizito. Lakini kadhalika wa Lailatud Dua, vile vile unaitwa ni usiku wa dua, wa maombi. Wewe kama una shida na mitihani, madhara, matatizo, maradhi na mfano hayo, huu usiku kwa mujibu wa wanavyuoni na wasomi wameita Lailatud Dua, ni usiku wa dua. Lakini wa Lailatul Ijaba, na wameita ni usiku wenye majibu yanayotoka moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye unatamani na kutaraji kujibiwa kwa dua zako, basi usiku huu ni usiku mujarabu sana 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 sana. Lakini wa Lailatul Qisma, lakini kadhalika unaitwa ni usiku wa mgawanyo wa mafanikio ya kila mtu. Yani wataalamu wameita katika hali za namna hiyo, katika misamiati yake unaitwa Lailatul Qisma, ni usiku wa migawanyo wa kheri, migawanyo ya neema, migawanyo ya rehma za Allah, migawanyo ya mafanikio ya kila mmoja. Kwa hiyo usifanye ajizi, ewe ndugu yangu unayetusikiliza, kwa sababu huu ni usiku mzito sana, usiku muhimu sana kwako na kwangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa musammayati zake, majina yake, unaitwa Lailatu Shafaa, ni usiku wa maombezi, usiku ambao kama wewe utakaa vizuri katika istighfar, ni usiku ambao kama utakaa vizuri katika kile unachokiomba, huu ni usiku wa maombezi. Lakini kadhalika katika musammayati zake unaitwa Lailatul Ghufran, ni usiku wa msamaha. Yani ukitaka Allah akusamehe, ukitaka Allah akujalie sulhu baina yako wewe na baina ya ndugu yako mliogombana, ukitaka Allah ajalie sulhu baina yako wewe na baina ya mumeo aliyekukimbia, ukitaka Allah ajalie sulhu baina yako wewe na baina ya mkeo aliyekukimbia, baina yako wewe na watoto wako, baina yako wewe na bosi wako, baina yako wewe na wafanyakazi wenzako, basi huu ni usiku bora sana sana sana, kwa mujibu wa wataalamu na wanavyuoni wameuita katika musammayati nyingi sana, wakasema Lailatul Ghufrani ni usiku wa msamaha. Ukimwomba Allah katika usiku huu, Allah yu tayari kukusamehe kwa hurma na utukufu wake. Lakini kadhalika miongoni mwa musammayati zake unaitwa Lailatul Itqi minan nar, ni usiku ambao unamfanya mtu aondolewe katika orodha ya watu wa motoni. Yani wewe ukikaa katika usiku huu unastaghfir, unaomba msamaha, basi fahamu kabisa ni usiku ambao unakutoa wewe katika orodha ya watu ambao Mwenyezi Mungu labda aliwakadiria kwenda motoni. Allah anaweza kukuvua na kukuondosha katika kundi hilo. Allah atujalie nasi pia, Mwenyezi Mungu atuondoe katika kundi hilo, atujalie katika kundi la watu wa peponi. Mimi ninayesema na wewe unayenisikiliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Lakini kadhalika wa lailatul mubaraka, katika musammayati zake unaitwa ni usiku uliobarikiwa, ni usiku wenye baraka nyingi sana, kwa sababu Allah ananadi, yupo mtu mwenye matatizo, yupo mwenye shida, yupo mwenye mitihani, na ndio maana siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala sisi kama Bahrul Maarifa tumeandaa maalum kabisa kwa ajili yako. Ni wewe utapiga simu katika namba utakazoelezwa au kutuma message katika namba zitakazoelezwa ili upewe mwongozo uliokuwa bora wa Bahrul Maarifa itafanya nini kwa utaratibu gani siku hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Namalizia na hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha.
Sallallahu
Mama Aisha radhiyallahu anha yeye amesema akinukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad,
alaihi wasallam.
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume, inna Allaha ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Sha'ban ila samai dunya fayaghfir liakthara min adadi sha'ri ghanami kalbin. Nasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu lailatan nisfi min Sha'ban, Allah huteremsha neema zake. Hapa kuna majaz, yani majazi haya huwezi kusema Mwenyezi Mungu anashuka. Anashuka alikuwa wapi mpaka ashuke?
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anashusha rehma zake, Allah anashusha neema zake, Allah anashusha fadhila zake. Zinashuka wapi? Inashuka mpaka katika wingu wa dunia, alafu Mwenyezi Mungu ndio ananadi. Yupo ambaye anazitaka neema hizo nimpe, yupo ambaye anautaka msamaha nimpe, yupo ambaye anayetaka mafanikio nimpe. Allah anateremsha neema katika wingu wa dunia, anateremsha msamaha wake katika wingu wa dunia, anateremsha rehma zake, anateremsha fadhila zake katika wingu wa dunia, alafu ananadi nani anataka apewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nasi atupe mazuri mazuri katika nisfi Shaaban biidhnillah la samai dunya fayaghfir liakthara min adadi sha'ri ghanami kalbin. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe watu madhambi yao na makosa yao kwa idadi ya manyoya ya kondoo. Wale ghanamu kalbin ni wale kondoo wenye manyoya mengi sana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe kwa idadi hiyo. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Na nikimalizia hapa, fallahu azza wa jalla yanzilu rahmatahu ala alibad, maana yake tunaposema Allah yanzil, maana yake anateremsha rehma zake kwa waja wake kafa, tena waja wake wote kabisa kabisa. Wayab'ath nurahu li ahli dhikri, na anateremsha nuru yake kwa wale waliokaa wanamdhikiri Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazidu min lutfihi ala alibad, na anawazidishia lutfi yake, upole wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wayajibu da'watahum, na da'watahum, na anawajibia dua zao. Wayujibu da'watahum, na anawajibia dua zao. Wayaqbal ma'dhuratahum, na anakubali nyudhuru zao mbalimbali, kule kuteleza teleza kwao, kukosea kosea kwao, Allah anawatakabalia majambo yao. Fayaghfir liakthara min adadi sha'ri ghanami kalbin, basi Allah subhanahu wa ta'ala husamehe kwa kiwango cha manyoya ya wale kondoo wenye manyoya mengi. Sasa Lailatu Nisfi Shaaban kuna majambo muhimu sana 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 ambayo yameandaliwa na Bahrul Maarifa ili wewe uwe ni mmoja katika wale ambao watakaokwenda kusema alhamdulillah katika Nisfi Shaaban. Inakuwaje? Utaratibu upoje? Ndio namba za simu hizo Al-Akhi Sheikh Ali Baruti atakupa pamoja na za SMS ili utume SMS yako, alafu utapewa maelekezo biidhnillahi alkarim. Naamini atupa sisi waja wake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.